Toka Zuchu kaanza vizuri, lakini mwishoni hajafanya vizuri. Imefika kipindi wanaona bwana ni bora amalize, sawa, ni bora amalize shughuli zingine ziweze kuendelea, sawa. Lakini ukija kwenye pichi, Yanga kikosi cha kwanza wamecheza vizuri sana, wamevutia ndani ya dakika 10, 15 mpaka 20, lakini baadaye wanaonekana kama vile wanakosa, wanakata upepo ama wanaishiwa mbinu zaidi za kumfungua nani mpinzani, sawa. Lakini kipindi cha pili nacho ukija kukiangalia kwa mapana yake vizuri zaidi, wameanza vizuri, lakini mwishoni wamekuja kama vile wamekata moto, hawana mbinu, yani hawana mikakati yoyote mipya. Sijui, maybe labda wanaficha codes sababu ya game ijayo ya tarehe 16, mimi na wewe hiyo hatulijui. Lakini ukiangalia kipindi cha pili kimeboa zaidi. Ukiangalia mashabiki wengine wa Yanga walianza kutoka uwanjani, umenielewa? Wamekaa tu utafikiri wanaota moto, umenielewa? Haivutii.
Ukipima mizani ya kikosi chako ulivyokiona na hichi cha Young Africans, balaa unalionaje tarehe 16?
Tarehe 16, tarehe 16 balaa litakuwa ni kubwa. Mara ya kwanza nilikuwa nahofia kwamba wao wana kikosi kipana zaidi kwetu na nini na nini, japo kwa machache niliyaona, siwezi kuongea kwa deep zaidi kwa sababu sio first 11, it's just ni bonanza, lakini kwetu sisi ni kikosi ni bora, hakikati moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukikompea game yetu sisi, una enjoy kwenye pichi mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu aliinuka kwenye kiti. Sasa hivi wameinuka, umenielewa? Robo ya uwanja ikaanza kuwa viti vinaanza kuwa vyeupe, watu hawaliziki kwenye pitch. Imetupa nguvu sisi kama mashabiki wa Simba kwamba tarehe 16 tunawakamata, hawachomoki.